Katika hizi tafiti ambazo tumefanya hapa Ifakara, tumejaribu kuangalia namna ambavyo mbu anaingia ndani ya nyumba na kutengeneza intervention ambayo ni simple ambayo wananchi wanaweza wakatumia kujikinga na maambukizi ya malaria. Kwa mfano tumekuja na kitambaa ambacho tunaita ni ribbon ambayo tunakipachika kwenye nyumba, maana nyumba zinapojengwa kijijini zinakuwa zina uwazi kati ya paa na ukuta. Sasa hii nafasi huwa inaachwa kwa ajili ya kuingiza hewa ndani ya nyumba, lakini nafasi hii ndio mbu huwa wanatumia kuingia ndani ya nyumba na kung'ata watu. Kwa hiyo hii intervention ambayo tumefanya imeweza kupunguza idadi ya mbu ambao wanaweza kuingia ndani ya nyumba kwa zaidi ya 90%.
Kwa hiyo mimi ninajitolea kwa sababu tafiti hizi zikishafanyika zitatusaidia kuweza kuua hawa mbu waenezao malaria, kuwaondoa kabisa, na itasaidia kuweza kusaidia jamii kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria.
Mwanzo kabisa ilikuwa mbu wengi, lakini walipokuja kutusaidia kidogo ilikuwa inapungua na vijukuu kidogo vilikuwa vinacheza vizuri.
Kwa hiyo tumefaidika ya kutosha kabisa. Na kuhusu miaka ya nyuma, watoto wadogo walikuwa wamepata umri wa miaka 5, walikuwa wamepata vifo sana, lakini ulipofika huo utafiti, hivi vifo vimepungua mpaka sasa hivi.